Mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Benin umetamatika. Timu ya taifa ya Tanzania imepoteza kwa goli moja, lakini nipo na miongoni mwa mashabiki ambao wametoa hamasa kweli kweli siku ya leo. Alivyojichora hivyo, anaitwa Tanzania Joker Alex, ambaye pia nakuja naye kupiga story kadha wa kadha. Bwana we, mambo vipi?
Poa kabisa, za kwako?
Kwema.
Kwema.
Hii uliojichora inamaanisha nini?
Hii hapa ni mnyama anaitwa chui, ni mnyama anayepatikana Serengeti, ni icon mojawapo katika mbuga nyingi za Tanzania. Ukienda Mikumi utampata, Serengeti utampata, Ruha, sehemu tofauti tofauti utampata, lakini pia ni icon mojawapo katika nchi yetu. So
Kwa nini umeamua kujichora huu mnyama? Si tembo, si simba, si nyau.
kwa leo nimeamka nikiwa na feeling ya kuchora chui, lakini cha feelings kwamba ni mnyama mwenye historia kubwa katika mbuga ya Serengeti. Yeah.
Unajichora hivi kwa kugharamiwa, unajigharamia mwenyewe, na hali inaanzaje kwanza maandalizi yako mpaka unapomaliza?
Mimi ni balozi wa utalii Zanzibar na Tanzania bara. So ikija katika swala kama la timu ya taifa, niko tayari kama kijana kuisupport nchi yangu ili iweze kupiga hatua. Nawezaje kuisupport? Mimi sijui kufundisha mpira. So nitatumia nguvu ya talent yangu kuhamasisha watu na kuambia sio mpira tu, pia kuna utalii Tanzania. Lakini utalii unawezaje? Siwezi kumpitia kila mtu namwambia, lazima nitumie akili na ustadi wa hali ya juu, ubunifu. Mtu akiniona akumbuke kichwani, then akumbuke vijana tupo kwa ajili ya kutumikia taifa na kuitangaza katika nchi yetu. That's why nimekuja kusupport timu ya taifa ili ipige hatua. Inapopiga hatua, it means nchi yetu inafungua fursa, inatupa ajira. Kuna waandishi wa habari wataenda Katari, kuna wana michezo wataenda Katari. That's why hata BASATA juzi juzi wametutumia form. Hata mimi nimeapply kwa ajili ya kwenda Katari. Unapenda kuwe ni fursa kwetu, hiyo ni kazi. Licha ya kazi unafungua milango mingine ya kibiashara, unajitangaza. Kwa hiyo lazima nipiganie nchi yangu iende, kwa sababu ikienda yenyewe kuna vitu vingi vinaenda pia.
Ukiachana na faida ya taifa kwa ujumla, personally unafaidika nini na kujichora hivi?
Hii ni sanaa yangu ya ubunifu inayonifanya niishi mjini, so nafaidika kwa sababu gani? Ninavyoisupport nchi yangu, kuna makampuni tofauti tofauti, interest, arena tofauti tofauti nje na ndani zinatizama na zinajua ni Tanzania Joker. Sasa hivi na package inaitwa Tradition Performance. Nafanya live soundtracks kuhusu tourism. Of course, kwa hiyo ninapokuwa hapa najitangaza pia, lakini naitangaza nchi yangu. Kwa hiyo nikiwa hapa personal napata deals za shows, na ndio maana nadhani ya, na ndio maana naweza kama msanii ambaye nimebukiwa sana japo sipigi kelele kwa mwaka unaokuja.
Unaenda kufanya show,
Yeah.
maandalizi yako unavyoanza kujichora hivi, huwa unafanyaje? Yaani unatumia material gani, na hii baada ya kukaa hapa inafutikaje?
Hii hapa ni automatically inafutika kwa maji kwa sababu ni rangi maalum kwa ajili ya kutengeneza hizi body colors katika mwili. Lakini process lazima, cha kwanza utambue kwamba cha kwanza lazima ujue unataka kuchora nini. Ukishapata idea uangalie nani atakuchora. Na ndio maana nina segment na wachoraji kama wanne, kuna advisor, kuna manager, kuna mtu wa visualize, lakini baada ya kuvisualize tunafanya katika namna gani? Ni process kubwa of course, lakini kujua process karibu sana Juma, I think itakuwa ni tarehe 9 kuanzia saa 8 nitakuwa na show Trinity. Inadili na mambo ya kuchora tu, watu wanakuja kuchora painting na dance, inafanya acrobatics, ni kwa ajili ya Tanzania. Lakini baada hapo nitakuwa natoa Germany, natoa Brazil, natoa sehemu tofauti tofauti. So ni personal inanipa faida kwa sababu natoa, sijawahi kuanza kutoa sehemu tofauti tofauti, lakini sanaa yangu sasa hivi inanifanya nifanye.
Nikushukuru sana, nikupe mic ya Mpenja TV uzungumze na watazamaji wetu kisha uage.
Yes, mimi naitwa Tanzania Joker from Africa, Eastern Africa, Tanzania, Dar es Salaam, Zanzibar Kid. Yo, ni balozi wa utalii. Karibuni sana kutalii Tanzania, lakini niko na Mpenja TV leo kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania mnapata burudani na information zote za ta ta ta.
Bwana fresh.
Haya, asante.
Kigelegele. Mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Unapiga danadana, una furaha wakati tumefungwa.
Amna, unajua sio kila siku eti umefungwa. Mpira lazima tujue kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kupata, kukosa au kulingana matokeo. Sisi bwana tumeangukia pua. Na ni matokeo ambayo unajua mpira sometimes unakuwa na matokeo ya kikatili, ya roho mbaya. Kwa hiyo yani ni kweli inauma. Lakini tutambue huu mpira wa leo una dakika 180 rafiki yangu. Dakika 180 tumemaliza dakika 90, bado 90 zingine. 90 za kwanza tulikuwa tunacheza nyumbani, 90 za pili tunaenda kupata, tunaenda kucheza kwao. Tukienda Benini kama wenzetu wameweza, wana nini? Sisi tushindwe tuna nini? Kwa hiyo timu imecheza vizuri.
Timu yangu ya samani, timu yangu ya taifa sorry.
Wewe una mapenzi sana na Yanga wewe.
Amna. Samani.
Sawa.
Timu yangu ya taifa kwa kweli imecheza vizuri sana. Yaani sana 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 zaidi ya sana. Isipokuwa unajua mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Wenzetu wametembelea bahati tu ndio wamepata lile goli. Wameweza kuongoza pia kundi. Sisi tunashika nafasi ya pili. Niwaombe tu mashabiki wenzangu tusipaniki. Bado kuna dakika 90 zingine, isipokuwa tupaze tu sauti zetu, tuwajenge wachezaji wetu na sio kwa lawama. Unajua mtu miluzi mingi humpoteza mbwa. Sasa tukianza kulaumu laumu tu, Boko kafanya hivi, sijui Mwamnyeto ange nani pale angezuia sijui. Kikubwa mimi niwaambie tu wachezaji wangu, wala msipaniki. Huu mpira wenzetu wamepata dakika 90 hizi. Zile dakika 90 zingine mimi kabisa nawaambieni mmecheza vizuri sana. Uwezo wa kwenda kupata matokeo Benin tunao. Wachezaji mpo, tuna imani na nyinyi. Tena si chini ya goli kuanzia 2 kwenda juu tu. Kama kweli tutaweza kuweka userious wa zile nafasi ambazo tunazicheza, alafu tuende usidundishe mpira usichafuke. Haitakiwi uchafuke, leta mpira.
Vipi sasa? Kwa nini unaweka huko shehe? Kwa nini unaweka huko?
Haitakiwi mpira hutakiwi uchafuke. Unaona? Basi kwa hiyo ndugu,
Tukimchagua nyota wa mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania leo.
swali hili ndugu zangu kiukweli waga ni jepesi sana, alafu ila majibu yake huwa ni magumu. Kwa sababu unapoenda kumsoti mchezaji mmoja miongoni mwa waliochaguliwa kwa timu ya taifa, hususan waliocheza kwa mchezo huo kwa siku hiyo. Hivi leo nimemsema fulani, ina maana tayari wanaanza kujenga kitu fulani, mashabiki kumbe. Kwa hiyo fulani siku tukicheza naye simpi mpira tuone sasa huo uzuri wake uko wapi.
Okay. Kumbe ndio ilivyo.
Ndio ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kuwa tunalaumu matokeo, kumbe sisi wenyewe ndio tunakosea. Mimi niseme tu wachezaji wote ni wazuri, mmecheza vizuri.
Ili swali tusio tunauliza ili.
Sio mnauliza swali hilo. Yaani hilo swali mnakuwa mnatuweka katika. Kwa hiyo mimi nimeona tu nikwambie ndugu yangu kwamba yani wachezaji wote wamecheza vizuri. Ni matokeo tu unajua.
Lakini kuna yule ambaye ameperform zaidi.
Sawa, hayo ni mambo ya kisheria za mpira ambao huwa wanachagua wenyewe, ndio anatoka man of the match sijui nani. Yaani wote wamecheza vizuri, ila kuna mwingine tu ambaye alikuwa anaonekana mara kwa mara.
Huyo alikuwa anaonekana mara kwa mara ni nani?
Ndio maana nikakwambia wote wamecheza vizuri. Boko kacheza vizuri,
Boko.
Msuva kacheza vizuri, Samatta kacheza vizuri, Mwamnyeto kacheza vizuri, Shabalala kacheza vizuri. Alafu kitu kingine niwaambie, sema mimi sijui sura yangu ya kukasirika aga ikoje sielewi. Ila niwaambie tu mashabiki wenzangu, tunapokuja kwenye swala la timu ya taifa, hivi unajua kuna kitu kimeniuma kama sio kunikera na kwangua mpaka mimi naingia uwanjani nashangilia mpaka sauti unaona sasa hivi haipo katika viwango vyake vinavyostahili kwa sababu ya timu yangu ya taifa. Tunakuja kwenye timu ya taifa, mtu anakuja na jezi ya Yanga. Unakuja kwenye timu ya taifa, mtu anakuja na timu ya Simba ya wale wa pembeni pembeni. Unakuja kwenye timu ya taifa, unakuja na jezi ya Ruvu Shooting. Ni nini? Tunapokuja kwenye timu ya taifa huna jezi, basi vaa hata nguo yoyote. Nguo yoyote. Potelea pote, hata hiyo mimi naona sio mbaya.
Hii afadhali.
Potelea pote. Unajua nini maana ya timu? Maana ya timu ni nembo. Mimi hata kama nimevaa nguo nyeusi hapa lakini na nembo ya Yanga. Ina maana hapo nimekuja kwa ajili ya ndio yale mchezaji anafunga goli mnaanza kushangilia Yanga, sio Yanga. Au sisi wala sisi nani? Haitakiwi. Tunapokuja kwenye timu ya taifa wote letu lio ni moja. Tunaingia uwanjani kwa roho moja, lengo moja. Wachezaji wetu tunawatia moyo moja. Hata wao wanakuwa wanaona kweli leo watu wamekuja. Sasa mtu anacheza kule uwanjani akiangalia majukwani, mara kuna jezi sijui za wale wa pembeni pembeni, kuna jezi za Ruvu Shooting na Mungo, jezi za Yanga. Sio vizuri. Na wala nadhani mmeelewa.
Mimi nafikiri wameelewa.
Naomba tu, si mnaona jamani mimi hapa Yaani hapa mimi nadhani nimevaa bendera ya taifa yote hapa. Bendera ya taifa hii rangi ipo. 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 Hata ili begi bendera ya taifa hii rangi ipo. Yaani tuje kuwakilisha timu ya taifa Tanzania. Na niwaambie tu mimi Mimi ni Mtanzania, tabaki kuwa Mtanzania, na ninapokuja kwenye swala la timu ya taifa nitajitoa Kitanzania. I love you Tanzania, I love you Stars. We win together, we lose together. We are Tanzanian. I love you Tanzania. Taifa Stars, we are together. Kapambaneni Benini tupate matokeo.
Asante sana.
Asante.